Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kuiona siku ya leo. Sio jambo la mazoea kama walivyo wengine, lakini sisi tulio wana na binti za Mungu hatuna budi kumshukuru Mungu, maana kulala kuamka ni muujiza mkuu ambao kila mtu anatakiwa kuutambua katika maisha yake na kuona matendo makuu ya Mungu. Basi naomba uwe tayari kwa ajili ya kupokea neno la Mungu, kwa sababu umebarikiwa leo kukutana na ujumbe ambao unakuja kwa wakati wake. Mshukuru Mungu kwa sababu jinsi ulivyo, wako wengi wanaokutamani, lakini wewe hujui tu, hujithamini kwa sababu haujaona watu wanaohangaika. Unaona wewe ni mtu wa chini sana kwa sababu hujawahi kuona watu wa chini sana. Kwa hiyo kile ulicho ni mapenzi ya Mungu, unatakiwa kumshukuru Mungu katika yote. Karibuni katika kipindi chetu cha siku ya leo. Tambua kwamba mada yetu kuu ni kuhusu ndoa. Nilisema hapo awali ndoa ina vitu vingi sana, lakini kila kipindi tunapokuja tunaelezea kiupana zaidi hivyo vitu vilivyo katika ndoa. Mada yetu kuu ni ndoa, lakini leo tunaongelea kichwa cha ndoa ni mwanaume. Leo tunaenda kuona kwamba ndoa, tumeshajua mwanzilishi wa ndoa ni nani, tumeshajua ndoa ya kwanza ni hipi, tumeshajua Mungu anataka ndoa kati ya mwanamume na mwanamke. Mungu hapendi ama hapendezwi na tabia za kiulimwengu za watu kuoana wa jinsia moja ama binadamu kwa wanyama. Mungu ameifanya ndoa ili iwe kati ya binadamu lakini wa jinsia tofauti, mwanamume na mwanamke. Mungu akubariki sana. Leo tunaenda kuona sasa kichwa cha familia ama kichwa cha hiyo ndoa. Maana tunavyojua kwa kawaida watu wengi wa kidunia wamechukua mifano ya Mungu. Leo hii wakijibinafsisha hiyo mifano, na watu wameanza kuita hiyo mifano kwa majina ya walimwengu, wasijue kwamba aliyeanzisha ni muumba wa mbingu na nchi. Unajua leo kila nchi ina rais, ina wabunge, ina mawaziri, ina magavana wapo, na hiyo ndiyo serikali ambayo hao ndio watu wanayoiunda serikali ya nchi, ambao kichwa chao ni rais, lakini hicho kichwa kikiwa na wasaidizi ambao wanamsaidia ili nchi iweze kusonga mbele. Hata katika tunaenda katika mashirika mbalimbali. Shirika lolote ili liitwe shirika lazima liwe na kiongozi mkuu, na katika shirika hilo huyo kiongozi mkuu hawezi kufanya kazi peke yake, lakini anafanya kazi kwa ushirika, akishirikiana na watu walio chini yake ambao wengine wanaitwa masupervisor, wengine wanaitwa na katibu, wengine wanaitwa majina mbalimbali ambayo yatawafanikishia wale watu kufanya kazi kwa kiwango kinachotakiwa. Vivyo hivyo familia kama familia ni kama taasisi fulani. Familia kama familia ni kama taasisi yoyote ambayo inahitaji kuwa na kiongozi, ambayo inahitaji kuwa na kichwa, ambayo inahitaji kuwa na msimamizi. Kwa sababu familia kama familia ikiwa haina msimamizi, familia inakuwa kama hakuna utaratibu. Vivyo hivyo hata kama nchi, hata nchi kama nchi ikiwa ni nchi ambayo haina president, Haina serikali, kamati ya serikali, nchi hiyo huvamiwa na kuwa na malumbano kila wakati kwa sababu hakuna uongozi. Hivyo hivyo ilivyo hata katika mataasisi ambayo siyo ya serikali, mashirika mbalimbali yanakuja kama hayana utaratibu. Utaratibu tukimaanisha kuwa kiongozi mkuu ambaye anafuatwa na wale wa chini yake ili kuweza kufanikisha kazi iende vizuri. Hiyo taasisi inakuwa haina utaratibu na haiwezi kusonga mbele. Familia pia haiwezi kusonga mbele ikiwa haina kichwa. Familia pia haiwezi kusonga mbele ikiwa haina kiongozi. Naomba tumuombe Mungu ili tuweze kuingia katika kipindi chetu na kuendelea na mahubiri. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa yote ambayo umetenda kwa ajili yetu. Asante Baba kutufanikishia siku ya leo. Ubarikiwe na ushukuriwe, jina lako ni kuu zaidi katika majina yote. Tunakuja jinsi tulivyo tukiwa na madhambi mengi Baba, tunaomba utuoshe ukituweka chini ya damu yako. Andamana pamoja nasi katika ibada hii. Anza pamoja nasi mwanzo na kumaliza pamoja nasi. Wazo lako liwafikie wale uliowalenga, libadilishe maisha yao, waweze kutoa ushuhuda katika haya wanayosikia na kuyaona, kwa sababu ulitoa bure na sisi tunatoa bure. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Tunakuja mbele zako tukiwa kama vifaa unavyovitumia, ni kama vyombo, tutumie jinsi upendavyo, maana si mapenzi yetu. Tukiyatumia mapenzi yetu tutawadanganya watu. Tukiyatumia mapenzi yetu hayawezi kusaidia wengine, maana wapo wengi ambao wanatuzidi hata kufikiri, wapo wengi wanatuzidi hata kuongea, wapo wengi wanatuzidi hata elimu. Lakini kwa sababu wewe ni mkuu wa walimu, wewe ni mkuu wa walimu, wewe ni mkuu wa wale wakuu, basi utakuwa juu ya yote na utafanikisha yote, kwa sababu hakuna aliye juu yako. Wewe ni mwalimu unayefundisha walimu. Mimi ni mwalimu lakini nafundishwa na wewe. Kwa hiyo naomba Roho Mtakatifu wako aniongoze katika njia zako ili niweze kufanikisha wazo lako. Asante kwa kuwa ni Mungu. Peleka wazo lako tukiamini kwa imani. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba tusome neno la Mungu. Naomba tusome neno la Mungu. Neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza. Neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Mungu awabariki sana. Lakini narudia tena, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Haleluya. Mungu awabariki sana wapendwa. Hapa tunaelezewa kichwa. Kichwa, Biblia ikiwa ina maana ya kiongozi, ikiwa ina maana ya msimamizi, ikiwa ina maana ya mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuwa na majukumu ya kitu fulani. Mungu akubariki sana. Kichwa cha familia tunachokiongelea leo, tunatakiwa kutambua hichi kichwa ni cha aina gani. Maana wanaume wengi wanapoambiwa kichwa, kuna ile hali ya kulewa madaraka, kuna ile hali ya kujisahau kwamba nini maana ya kichwa.
Wanaume wengi wanaenda mbali sana, wakiambiwa wewe ni kichwa, anahisi kwamba anatakiwa amnyanyase mke wake ama na watoto wake kwa sababu yeye ni kichwa. Huyu mwanamume hawezi kumsikiliza mke wake akiwa hata na idea, akiwa hata na ushauri. Hataki kumpa nafasi mke wake kuongea neno lolote, kwa sababu neno linasema mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Tambua kwamba hapo awali tulifundisha ni mahusiano gani katika ndoa yaliyo kati ya mwanamume na mwanamke. Na hapa tunaongelea kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Ina maana hii tayari tumejenga familia. Baada ya kuungisha ndoa, kinachokuja hapo ni familia ambayo ikiwemo wewe na mke wako pamoja na watoto na watu wengine. Lakini sasa familia tunayoiongelea leo, tunaiongelea baba, mama na watoto. Leo tutagusia hawa watu watatu: baba, mama na watoto. Biblia inasema mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Mada yetu ya leo tunasema mwanamume ndiye kichwa cha familia, kulingana na maandiko au kulingana na neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Waefeso. Waefeso sura ya 5, Waefeso 5 mstari wa 23, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Mungu akubariki sana. Nimetoa mfano mzuri sana ambao umeeleweka, ambao ni wa wazi na ambao ni rahisi sana kuelewa. Nimesema kila taasisi au kila jambo ambalo lina usimamizi, tukimaanisha kwamba msimamizi mkuu ndiye kichwa wa taasisi fulani, kama alivyo Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Kanisa ni nini? Ni mwili, ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa siri wa Kristo, ni mwili wa Kristo ambaye ndiye bibi harusi wa Mungu, ambaye ndiye bibi harusi wa Kristo, ambaye ndiye bibi harusi wa Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Sasa hilo kanisa lina msimamizi, lina bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo. Mungu akubariki. Na msimamizi au kichwa cha huyu Kristo Yesu ni Mungu, kulingana na maandiko, sio mimi. Andiko linasema kichwa cha mwanaume ni Kristo, na kichwa cha Kristo ni Mungu, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Mungu akubariki sana. Ikimaanisha kwamba katika taasisi tulio nayo kama familia, tuna kiongozi wa kwanza ambaye akiongea jambo watu wote wanatakiwa kukaa kimya kusikiliza kiongozi anasema kitu gani. Kichwa familia, ikimaanisha hapa Biblia kwamba tunaye mtu wa kwanza ambaye ameisimamia hii taasisi iitwayo familia. Mwanamme kama mwanamme anapofunga ndoa na mke wake, Biblia imempa mamlaka. Biblia ambalo ni neno la Mungu inampa mwanamme mamlaka ya kuwa msimamizi. Msimamizi tukisema kama kuna jambo lolote baya likiingia katika mahusiano, msimamizi ndiye wa kwanza kujua, kwa sababu anajua kila kinachoendelea katikati yao wawili, kwa sababu yeye ndiyo msimamizi. Kukiwa jambo lolote baya likitokea, wa kwanza kuulizwa ni msimamizi wa taasisi fulani, ambayo yeye ndiye kichwa cha taasisi. Mungu awabariki sana. Kukiwa shida yoyote katika kanisa, kanisa tukimaanisha sio jengo, kanisa tukimaanisha sio makutano, tunamaanisha kanisa ni vile viungo vinavyounganisha ule mwili wa siri wa Bwana. Kukiwa shida ambayo imepatikana katika mwili wa siri wa Bwana, anayejua tatizo hilo ni kichwa cha ile kanisa. Na kichwa cha ile kanisa ni nani? Ni Kristo Yesu, ambaye ndiye bibi harusi wa, ambaye ndiye bwana harusi wa yule mwali. Mungu awabariki sana. Mume ndiye kichwa cha familia. Mume ndiyo kichwa cha familia. Naomba tusome hii. Walio wengi wanadai kuheshimu Biblia, wanahisi kwamba kanuni hiyo ya mwanamume kuwa kichwa ni ya kale na hatari pia. Wenzi fulani wa ndoa walisema hivi, naomba nifuate. Fundisho la kwamba wanawake wanapaswa kujitiisha chini ya waume zao kwa kupenda likitumiwa vibaya linaweza kusababisha dhuluma ya kimwili na ya kihisia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kwa kusikitisha, matumizi mabaya ya ukichwa yameenea sana. Mwandishi mmoja alisema kwamba katika nchi nyingi kumpiga mke huonwa kuwa jambo linalokubalika na pia kuwa ni haki ya wanaume. Na nyimbo na mithali na sherehe za harusi hutukuza maoni hayo. Watu wengi wanadai kwamba kanuni ya Biblia ya ukichwa imesababisha dhuluma hiyo. Je, fundisho la Biblia la ukichwa huwashusha wanawake na kuchochea jeuri ya nyumbani? Inamaanisha nini kuwa kichwa cha familia? Inamaanisha nini kuwa kichwa cha familia? Katika nchi nyingi, walio wengi kanuni ya kumpa mwanamume kichwa ikimaanisha awe kiongozi ambaye hawezi kupingwa na mtu yeyote. Walio wengi wanatafsiri hili jambo vibaya, wakimaanisha kumpa mwanamume mamlaka ya kila jambo, kumpa mwanamume afanye kila anachokitaka. Hata akiamua kumpiga mwanamke wake na kumuumiza, hiyo ni haki yake, kwa sababu Biblia inasema kichwa ni mwanamume. Hizo ni tafsiri mbaya. Sasa shida inakuja. Tafsiri zingine watu wanasema tukiua hii kulingana na ulimwengu unavyokuwa kwa sasa hivi, watu wanasema haki sawa. Watu wanasema mwanamume na mwanamke wanaweza wakawa kwenye level moja, kwa sababu mwanamke anaweza akafanya kazi, mwanamume anaweza akafanya kazi. Huyu anaweza akaleta kipato, mwingine anaweza akaleta kipato. Imewafanya walete tafsiri ya kusema kwamba mwanamume si kichwa cha familia. Wanasema wote wawili ni kichwa cha familia, au pasiwe kichwa tu, ndoa iwe haina kichwa, watu waishi hivyo. Hizo ni tafsiri ambazo zimeingia katika ulimwengu na zinawapotosha watu. Wanaacha kweli ya Mungu na wanaenda katika hali ya elimu yao, wanaenda katika hekima ya kile walichofundishwa shuleni, kile wanachokutana nacho katika maisha ya kawaida. Wasizingatie neno la Mungu linasemaje, wasizingatie ile kweli inasemaje. Maana tunapozingatia kweli, tutaona kile ambacho Mungu anakusudia kwa ajili ya wanadamu. Tunaendelea. Nini maana ya ukichwa? Ukichwa wa kimaandiko ni mpango wenye upendo unaotofautiana sana na kupiga ubwana.
Tukimaanisha mume akiitwa kichwa sio mume anayeogopwa na watu. Ina maana mume ambaye akiingia ni kama askari, mume ambaye yani yeye ni polisi. Maana walio wengi akiona polisi amani inamtoka moyoni, hata kama hajakosea. Lakini kawaida ni kwamba kama huna kosa huwezi kumwogopa polisi. Lakini kuna watu wamefanya maisha yao yawe hivyo katika ndoa, kwamba yeye anapoingia watu wanaogopa. Hakuna hali fulani ya upendo ambayo watu wengi wanapoingia ndani kwao watoto wafurahia, mke hupata faraja kwa sababu alikuwa peke yake akiwa mpweke, mwenza wake ameingia anapata faraja. Lakini kwa wengi imekuwa ni tofauti. Mungu akubariki sana. Sio kumwonea mwanamke ndiyo kuwa kichwa cha familia. Narudia tena, nimeshaiongea. Sio kumpiga mwanamke, sio kuwa mtu mkali mkatili ili uitwe kichwa. Lakini kuitwa kichwa ni kuwa na hali ya kujua majukumu yako, kuisimamia familia yako katika hali ya upendo, ukijua wewe ndiye kichwa, wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye wa kuulizwa habari za familia yako, ambaye ndiye taasisi wewe umeibeba, ambaye ndiye taasisi wewe ni kiongozi wake. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kutotii mamlaka iliyotoka kwa Mungu ndiko kulikosababisha wanaume wawatawale wanawake kikatili mara nyingi. Unajua, wanawake wengi hujidanganya. Wanawake wengi hudhani kwamba mamlaka aliyo nayo mwanamume amejipa mwenyewe. Lakini kulingana na maandiko ambayo nimekwenda kuyasoma, yamedhihirisha kabisa mwanamume ndiye kichwa cha familia. Lakini pia naomba nikurudishe nyuma. Hapo awali kuliumbwa mwanamke na mwanamume ambao waliishi katika shamba la Eden. Lakini katika anguko lilivyokuja, mwanamke alianguka akamshirikisha mwanamume, na alivyomshirikisha mwanamume pale kuna adhabu ambayo Mungu alitoa kwa ajili ya binadamu. Adhabu zilitolewa na adhabu zipo, na kutokana na yale makosa ambayo mwanamke aliyafanya, kumtegemea mwanamume kukaanza pale, kwa sababu walivyoumbwa Mungu hakutenganisha majukumu ya kila mtu, hakutenganisha yupi ndiye kiongozi zaidi ama nani anatakiwa kuwa kichwa. Lakini ukichwa ulianza baada ya anguko katika shamba la Edeni. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Mwanzo sura ya pili, sura ya tatu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mungu awabariki sana wapendwa. Kutawaliwa kwa mwanamke si kwa sababu binadamu amejitengenezea mazingira mwenyewe, hapana, lakini ni Mungu mwenyewe baada ya kuona kile alichokitenda mwanamke katika shamba la Edeni, adhabu yake ilikuja kwamba mwanamke atawaliwe siku zote za maisha yake akiwa anamtegemea mwanamume. Hapo ndiyo chanzo. Maana wengi wanapopata matatizo hawataki kujua mwanzo uko wapi. Sasa wewe unataka utibu maradhi ambayo hujui chanzo chake ni nini, utahangaika. Lazima ujue chanzo cha maradhi yanatokana na nini, nini shida yake, kwa sababu gani. Utaelewa wapi unapotakiwa kuanzia. Mungu akubariki sana. Kusudi la Mungu alikuwa hivyo. Mungu alitaka watu waishi katika hali ya upendo, Katika hali ya kumtegemeza yeye Mungu, maana Mungu ndiye aliyeumba mwanamke na mwanamume. Mungu ndiye aliyeumba mwanamke na mwanamume. Kuwa kichwa inahusisha nini zaidi? Ukichwa ni mpango wa msingi ambao Mungu anatumia kudumisha utaratibu katika ulimwengu wote. Kila mtu isipokuwa Mungu tu yuko chini ya mtu fulani. Waume wako chini ya Kristo, nikimaanisha wanaume wako chini ya Kristo. Watoto wako chini ya wazazi. Watoto wako chini ya wazazi, hatumaanishi wako chini ya mume tu, hapana. Watoto wako chini ya mume na mke ambao ndio wazazi wao. Kama nilivyoongea hapo awali, kuna watu wanaogopa baba tu, lakini mama hawamwogopi. Lakini hatumaanishi sana kuogopa, lakini tunasema heshima. Kama kuna watu wa kuwaheshimu, usimheshimu baba kwa sababu ni mkali tu, usimheshimu mama kwa sababu yeye ndo mkali tu. Unatakiwa kuwaheshimu wazazi wako ambao ni baba na mama. Tunaendelea. Watoto wako chini ya wazazi na Wakristo wote, na Wakristo wote wako chini ya serikali, ambayo serikali na taasisi nyingi. Wakristo wote wako chini ya huyo Kristo. Wakristo wote wako chini ya himaya ya Kristo Yesu, na Kristo Yesu yuko chini ya Mungu. Kristo Yesu yuko chini ya Mungu. Mungu awabariki sana. Kujitiisha kwa ukichwa ni kwa lazima, ili kuwe na utaratibu katika jamii. Unajua, nataka nimalize kwa kusema hivi. Hapa tumeona katika mafundisho ya leo nini maana ya kuwa kichwa, na tumeona pia yupi ndiye kichwa cha familia. Kwa hiyo mwanamume mzuri ambaye anayesimamia ndoa yake siye yule asiyejua kuwa msimamizi ni nini. Nini maana ya msimamizi? Ni yule anayejua nini maana ya msimamizi. Kuwa karibu na familia yake, kupenda familia yake, kuacha nafasi kwa wengine kwa kutoa mawazo, sio kwa kumkatili mwanamke, sio kwa kuwakatili watoto, sio kwa kujivuna na kujipendelea mwenyewe, lakini unafanya katika hali ukiwa na hofu ya Mungu, ukifanya katika haki ya Mungu, ukifanya katika upendo wa Mungu. Mungu atakuona wewe ni msimamizi uliye bora na unayejua hasa nini maana ya kuwa kichwa cha familia. Mungu akubariki sana. Ikiwa ni majaliwa, tutakutana katika kipindi kijacho, na Mungu awe pamoja nanyi. Barikiwa katika mafundisho haya. Naamini tutakutana. Kile ambacho unaona ambacho hujaelewa, kile ambacho unaona kwamba kinakupa shida, basi tuandikie ili tuweze kurekebisha. Mungu akubariki sana. Asante.